Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, hii ishu ya Yemen naona imeenda mbali zaidi, ambapo tarehe 13 Januari 2024 yafaa tupeane pia updates za kinachoendelea vitani Yemen. Ni kwamba licha ya dunia kulani kilichofanyika pale Yemen, Marekani imetangaza mashambulizi mapya katika taifa hilo la Yemen. Marekani imerusha makombora ya Tomahawk kwenye rada ambayo inaendeshwa na Wahouthi, na hii ni kwa mujibu wa kamandi kuu ya kule Marekani imezungumza. Uharibifu ambao umetumiwa kwa kutumia ile USS Carney ulirusha makombora ya cruise ya Tomahawk kwenye kituo cha rada cha Houthi nchini Yemen. Kamandi kuu ya Marekani inayofahamika kama CENTCOM imetoa ripoti hiyo. Mashambulizi hayo mapya yametokea kwenye majira ya saa 9 na dakika 45 usiku kwa saa za ndani na yalikuwa ni hatua ya kufuata mashambulizi ya Marekani na Uingereza ambayo ilifanyika usiku uliopita. Kituo cha televisheni cha Yemen cha Al Masira kimesema kwamba mashambulizi hayo yamelenga mji mkuu wa Yemen, yani Sanaa. Hapo awali Marekani na Uingereza zilifanya mashambulizi ya anga kwa ajili ya kujilinda na kufyatua makombora ya kusafiri hadi Yemen kwa lengo la kuwaadhibu Wahouthi, kikundi cha Kiislamu cha Shia kinachodhibiti sehemu ya nchi hiyo pamoja na Sanaa na mji mkuu wa bandari wa Hodeida, kwa kuvuruga usafirishaji wa meli katika njia muhimu ya maji ya Bahari Nyekundu. Waasi wa Houthi wameahidi mshikamano na Wapalestina na kuapa kwamba hawataacha kushambulia meli za wafanyabiashara hadi Israel itakapomaliza vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Hamas vilivyoanza Oktoba 7. Zaidi ya nchi 50 zimeathirika katika mashambulizi 27 ya Wahouthi dhidi ya meli kulingana na ikulu ya Marekani, na kiongozi wa jeshi la Houthi Mahdi al-Mashati amekaririwa siku ya Ijumaa kwamba kundi hilo litaendelea kushambulia meli zenye uhusiano na Israel hadi uvamizi wa Israel dhidi ya Palestina utakapomalizika. Waasi wa Houthi wamerusha angalau kombora moja la ballistic katika Bahari Nyekundu tangu mashambulizi ya awali ya Marekani na Uingereza, kulingana na taarifa ambayo imetolewa na Washington. Katika taarifa iliyotolewa Alhamis, Rais wa Marekani Joe Biden aliapa kuidhinisha hatua za ziada za kulinda watu ambao wanatumia bahari ya Sham na kuruhusu mtiririko huru wa biashara ya kimataifa ikiwa italazimika kufanya hivyo. Kufuatia mashambulizi hayo holela ya ushirikiano kati ya Uingereza na Marekani, tumeona tayari Urusi imeitisha mkutano wa Baraza la Usalama wa Dharura la Umoja wa Mataifa kujadili mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa na Marekani na Uingereza nchini Yemen, na hii ni kwa mujibu wa ujumbe wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa. Marekani na Uingereza zilianzisha mashambulizi ya anga na baharini dhidi ya maeneo ya kijeshi ya waasi wa Houthi nchini Yemen katika kile ambacho inaelezwa kwamba ni upanuzi mkubwa wa kikanda wa vita kati ya Israel na Hamas huko Gaza. Iran yenyewe imelaani mashambulizi ya Marekani na Uingereza yanayolenga waasi wa Houthi nchini Yemen. Iran imelaani Ijumaa hii mashambulizi ya anga yaliyofanywa usiku kucha na Marekani na Uingereza dhidi ya waasi wa Houthi nchini Yemen, ikisema hiyo ni hatua ya kiholela na ukiukwaji wa wazi wa uhuru wa watu wa kule Yemen. Katika taarifa yake, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran Nasser Kanaani amelaani vikali mashambulizi ya kijeshi yaliyofanywa na Marekani na Uingereza dhidi ya miji kadhaa nchini Yemen baada ya kuongezeka kwa mashambulizi ya waasi wanaoungwa mkono na Iran kushambulia meli katika bahari ya Sham. Wahouthi wameendelea kulenga meli ambazo zinahusishwa na Israeli katika Bahari Nyekundu, na hii ni kwa mujibu wa msemaji wa waasi nchini Yemen Mohamed Abdel Salam ambaye amesema siku ya Ijumaa kwamba Wahouthi wataendelea kulenga meli zenye uhusiano na Israel katika hiyo Bahari Nyekundu. Nikinukuu taarifa iliyotolewa, nasema hakuna uhalali wa uvamizi huu dhidi ya Yemen, kwani hakukuwa na tishio kwa usambazaji wa kimataifa katika Bahari Nyekundu, na mashambulizi yalikuwa na yataendelea kulenga meli za Israel au zile zinazoelekea kwenye bandari za Palestina inayokaliwa kwa kimabavu. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa. Na katika mwendelezo wa nini ambacho kinaendelea huko, tumeona maandamano katika miji mbalimbali duniani kama vile New York dhidi ya mashambulizi ya Marekani nchini Yemen, ambapo waandamanaji wanaopinga vita wamekusanyika mjini New York kupinga mashambulizi ya Marekani na Uingereza nchini Yemen. Video ambazo zimetumwa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha waandamanaji wakikusanyika katika uwanja wa Times Square wakiwa na mabango ya kutaka kusitishwa kwa hatua ya Israel kukalia maeneo ya Palestina na Marekani kusitisha mashambulizi yake nchini Yemen. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito kwa pande husika kupunguza mvutano katika bahari ya Sham hali inayoweza kuvuruga amani na utulivu wa kikanda. Guterres ametoa kauli hiyo baada ya Marekani na Uingereza kufanya mashambulizi angani dhidi ya waasi wa Kihouthi nchini Yemen siku ya jana Ijumaa. Baadaye msaidizi wa katibu mkuu kanda ya Mashariki ya Kati Khalid Khial yeye alizungumza na kuliambia Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kwamba kunashuhudiwa mzunguko wa ghasia ambao unahatarisha usalama mkubwa wa kisiasa, athari za kiuchumi na kibinadamu huko Yemen na kanda nzima. Naye balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia yeye ameyataja mashambulizi hayo ya Marekani na Uingereza kwamba ni uchokozi mkali wa silaha dhidi ya nchi nyingine. Labda niwakumbushe nini ambacho kilifanyika. Usiku wa Januari 12, vikosi vya jeshi la Marekani na Uingereza vilishambulia karibu maeneo 30 ya waasi wa Houthi wa Yemen kutoka Ansar Allah kwa kutumia zaidi ya silaha 150. Hii ni kwa mujibu wa Luteni Jenerali wa Marekani Douglas Sims ambaye huyu ni mkurugenzi wa jeshi. Wakati tathmini ikiendelea kuhusu uharibifu kutoka katika mashambulizi hayo, Sims amewaambia waandishi wa habari kwamba hatarajii idadi kubwa ya majeruhi kwa vile walengwa ni pamoja na maeneo ya vijijini. Sims anaamini kuwa Houthi watajaribu kulipiza kisasi na amesema kwamba waasi hao walitumia makombora ya ballistic ya kuzuia meli ambalo halikugonga meli hata moja. Rais wa Marekani Joe Biden alithibitisha mashambulizi ya Uingereza na Marekani usiku wa Januari 12 dhidi ya maeneo ya waasi nchini Yemen, kama taarifa iliyotolewa na ofisi katika vyombo vya habari vya ikulu ya White House ilionyesha operesheni hiyo ilifanywa na vikosi vya kijeshi vya Marekani pamoja na Uingereza kwa msaada kutoka Australia, Bahrain, Canada pamoja na Uholanzi katika kukabiliana na mashambulizi hayo ya Houthi ambayo hayajawahi kutokea katika bahari ya Sham. Malengo hayo au mashambulizi hayo yalijumuisha makombora ya UAV pamoja na vituo vya rada vya Houthi. Kufuatia kushadidi kwa mzozo huo kati ya Palestina na Israel katika ukanda wa Gaza, wa Houthi wametangaza kwamba watashambulia eneo la Israel na kuzuia meli zote zitakazofungamana na nchi hiyo kupita katika maji ya Bahari Nyekundu na mlango wa bahari wa Bab al-Mandab hadi operesheni hiyo itakapokamilika. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani inakadiria kwamba Wahouthi wameshambulia zaidi ya meli 20 za raia katika Bahari Nyekundu tangu katikati ya mwezi Novemba mwaka 2023. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko katika eneo la mapambano, ambapo tunaona Marekani pamoja na Uingereza zimeendelea kufanya mashambulizi katika maeneo hayo ya huko Yemen, hali ambayo inahatarisha zaidi kile ambacho kinatokea katika maeneo hiyo. Na tumeona ripoti mbalimbali ambazo zimeendelea kutolewa, mataifa mbalimbali yameendelea kulani juu ya hicho ambacho kimefanyika, ambapo nimeona hii kauli ambayo imetolewa na Vassily Nebenzia ambayo anasema mashambulizi haya ambayo yamefanywa kwa muungano wa Marekani pamoja na Uingereza ni ukiukwaji kabisa wa haki, lakini pia mikataba ya Umoja wa Mataifa, lakini pia hayawezi kukubaliwa kufanyika hivyo. Moscow, kama nilivyowaambia, waliitisha kikao cha dharura cha Umoja wa Mataifa ambacho kimefanyika siku ya Ijumaa, na Marekani yenyewe imesema ilikuwa ikijibu mashambulizi yaliyofanywa na hao Wahouthi, ambapo kitengo ambacho kinahusika na masuala ya ushambulizi cha kule Marekani kimeruhusu pia mashambulizi mengine kufanyika asubuhi ya leo ya siku ya Jumamosi.
Subscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.